Pembezoni mwa mto Oshimiri, kwani anapata maono akiwa amelala juu ya vifo vya wanakijiji wa Ogwajelu. Aliposhtuka haraka akaenda kilingeni na kuiomba miungu ya Ogwajelu, tunakuomba amani, our great queen mother, tuondoshee hili balaa kwa wanaimaya, na kama kuna mbaya yote yupo nyuma ya hili ukamrudia yeye anaofanya. Eze Mwayoma, tulinde na uilinde ardhi yetu kabla ya maadui hawajaivamia. Kabla maombi hayajakamilika, bakuli la ramli likatoa ishara ya kuto kuyapokea maombi ya kuhani. Haraka kuhani akatoka kilingeni na kusogea ulipo mto Oshimiri. Akanyosha mikono yake na kusema, our great queen mother of Ogwajelu, umekuwa ukitulinda kwa miaka yote, usiruhusu wabaya wetu watuangamize, tuokoe na haya mabaya yanayotaka kutokea ndani ya ardhi yetu. Akiwa anaomba, kumbukumbu za kuhani zikaturejesha enzi za ubinti wake akiwa shambani na baba yake, akamuomba apumzike. Mzee akamwambia vyema, ukamalizia kipande ulichobakiza ili upumzike kabisa. Alipomaliza akiwa amejipumzisha, nyoka kubwa ikaja na kuligusa bega lake. Kwani usingizi ulikata na kumkimbilia baba yake. Baba, nyoka, nyoka! Baba akamwondoa wasiwasi na kumwambia ile nyoka haiumi na wala haina madhara yoyote. Turudi mto Oshimiri, ukaibuka mti mkubwa katikati ya maji. Kwani akasema hapana, hatuwezi kuruhusu ardhi yetu inyanyasike. Baada ya kuyasema hayo akaishiwa pumzi, ikabidi aketi kwanza, na jua nalo likazima ghafla. Wakati huo kuna mwamba anaitwa Emeka alikuwa katikati ya msitu akifanya mawindo ya kutafuta kitoweo, na ndani ya himaya ya mfalme kuna mwanamama aliyeshikwa na uchungu. Akiwa kwenye zoezi la kuambiwa sukuma, bidada akaomba aitiwe mumewe Emeka kwanza. Wakunga wakaulizana atakuwa amekwenda wapi. Mmoja akawajibu kuwa amekwenda porini kuwinda. Mwanamama mmoja akadai kuwa acha mimi niende nikamfuatilie huko alipo. Mama alikimbia umbali mrefu sana huku akimuita Emeka, Emeka. Waliobaki ndani ya himaya ya mfalme bado walikuwa wakiendelea na zoezi la kumwambia mke wa Emeka ajitahidi kusukuma. Hatimaye bidada akafanikiwa kujifungua mtoto wa kike, ila baada ya jitihada zote zile mama akafikwa na umauti. Porini napo mama aliyokwenda kumtafuta Emeka akampata akiwa amefariki tena kwa kuraruliwa vibaya na mnyama wa mwituni. Kuhani naye akaletewa ujumbe na Butterfly wa Ogwajelu. Baada ya kumsikiliza kwa muda, sura ya kuhani ikaingiwa kiza. Wakati akiwa anaendelea kumsikiliza, kuna mwanamama akaingia mbio mbio na kumuita kuhani. Kuhani akamwambia, niambie binti wa Ogwajelu, una shida gani? Upande wa pili kuzimu, mzimu unamwambia bidada, kazi yako umeikamilisha, sasa utakuwa ni mtumishi wa Ogidi. Bidada akadai hapana, hayakuwa makubaliano yetu, naomba niweke sawa ili tuelewane vizuri. Huyu mwanamke ndio yule aliyefariki wakati wa kujifungua na ni shemeji wa mfalme wa hii himaya ya Ogwajelu. Tunarudi nyuma kujua ni makubaliano gani yaliyofanyika baina yake na miungu ya Ogidi. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu bila ya kupata mtoto, akaenda kuomba miungu ya Ogwajelu imsikie kilio chake, walau imjibu kwa muda ambao amekaa kusubiri faraja ndani ya ndoa yake. Akiwa kwenye maombi, radi zikapiga na ikasikika sauti ikisema, usiogope, najua umesubiri vya kutosha na nimekuja hapa kukupa furaha. Mwanamama akadai kuwa nitaendelea kumuomba our great queen mother of Ogwajelu mpaka pale atakaponijibu, ila sio kukukubalia wewe mpuuzi. Mzimu wa Ogidi ukamwambia, mdomo wako unapingana na moyo wako, mume wako ameshachoka kusubiri kuitwa baba. Kwa hiyo nataka nifanye nini ili kuinusuru ndoa yangu? Nyoka ikafungua mdomo wake na kutoa yai la kijani, kisha ikamtaka alimeze na atapokea mimba usiku wa leo. Ila kabla hajalimeza akamwambia, kuna gharama unayotakiwa kuilipa. Nataka kujua ni gharama zipi hizo unazotakiwa kulipa. Ni nafsi yako baada ya kujifungua. Meza hilo yai na uepuke manyanyaso unayoyapitia kwa hivi sasa. Mama kutokana na maumivu aliyokuwa nayo ikabidi alimeze bila kujali gharama anayotakiwa kuitoa. Turudi ndani ya mto Oshimili, kwani akaongozana na mama aliyeleta ujumbe. Safari ilikuwa ndefu sana mpaka kuufikia ufalme. Wakati huo ndani ya himaya ya mfalme wanaomboleza kifo cha mke wa Emeka. Haukupita muda, walinzi wakaingia pamoja na mama aliyekwenda kumtafuta Emeka polini na kuwapa taarifa kuwa Emeka amekufa kwa kuraruliwa vibaya na mnyama wa mwituni. Kwani alipofika na kumtazama mtoto akaliona jicho katikati ya paji la uso. Akasogea tu akazaa na kuitazama maiti iliyokuwa imelazwa hapo chini. Kisha akawaambia, mbaya wetu ameingia ndani ya ardhi yetu. Malkia akauliza ni aina gani ya mbaya aliyeingia ndani ya ardhi yetu? Kwani akasema huyu mbaya haruhusiwi kuwa hai ndani ya ardhi yetu, huyo mtoto lazima afe. Vilio vya hapana vikatawala. Kwa nini afe mtoto asiyekuwa na hatia? Lilipomfikia mfalme akakataa kata kata, hapana kuhani, kwa hili siwezi nikakubaliana na wewe. Kuhani akamwambia mfalme, ninachokisema sio cha kwangu, bali ni maagizo ya our queen mother of Ogwajelu. Yaani mdogo wangu ameteseka ndani ya miaka 5 kuitwa baba, leo kabarikiwa mtoto. Kuhani akamwambia ila sio baraka, vyovyote mtakavyoiweka. Kuhani akamwambia nimeyaona maono niliyoyaona miaka 2 iliyopita na nimeyaona tena asubuhi ya leo. Malkia akaingilia kati, mfalme wangu, kama anachokizungumza kuhani ni cha kweli, tumsikilize anachokisema. Mfalme akaendelea na msimamo, siwezi kukubali alichokiacha ndugu yangu kitoweke. Kwa nini mtake kumuua mtoto pekee tuliye naye? Kuhani akamwambia mfalme Odoga, hakuna mfalme aliyewahi kupingana na maagizo ya our Great Queen Mother. Chuma kikasema basi mimi nitakuwa wa kwanza kubadilisha historia kuwa mfalme Odoga, nimekataa maagizo yao.
Mjumbe mmoja akachangia hoja, mfalme, kwa nini usimsikilize kuhani? Mjumbe mwingine akasema, mimi nashauri usikilize kile anachokueleza kuhani na usipingane na maagizo ya miungu. Mfalme akamwambia, nimewasikia wote, kwa nini tusimtoe nje ya hiki kijiji? Mdogo wangu pamoja na mke wake watafurahi huko walipo. Kuhani akamwambia, jiandae kupambana na vita kubwa ndani ya hii himaya. Kisha akaondoka akiwa amekasirika sana. Alipoondoka kuhani, mfalme akasema, lakini kumpeleka mtoto mbali na hiki kijiji ni sawa na kumtoa kafara. Ulipokuwa usiku, malkia akamwambia mfalme, kwa nini unapingana na maagizo ya kuhani? Umefikiria vizuri maamuzi yako na hatima ya wanaimaya? Mfalme akamwambia, kwa nini mnakuwa wagumu kunielewa? Sijapingana na maagizo ya kuhani, ila nimesema mtoto apelekwe mbali na hii himaya. Sasa unataka tumpeleke wapi huyo mtoto mbali na hii himaya? Mfalme akamwambia, dada yako pamoja na shemeji yako wanaishi Ogonko na ni mbali kutoka hapa. Napendekeza tumpeleke huko. Kama unanisikiliza, naomba ukaongee na dada yako juu ya hili. Fanya hivyo malkia, mimi ni mfalme, kuna vitu sitakiwi kuviomba, ila kwa hili na kuomba wewe kama mke wangu. Malkia akasema, hiyo ni kwa wanaimaya, sio kwa mimi mkeo. Mimi unapaswa kuniomba. Basi sawa mke wangu, na kuomba ufanye hivyo kwa ajili yangu. Miaka ikapita sasa, yule binti wa Emeka aliyekuwa akitakiwa kutolewa kafara ndio huyu ameshakuwa sasa. Akiwa kwenye maandalizi ya kutayarisha mboga, kwa bahati mbaya ikamwagika. Akaizoa na kuirejesha ndani ya bakuli. Kwa bahati mbaya mama mkubwa wake alikuwa nyuma yake akimtazama. Akamwita Ujuka, kwa hiyo kumbe nisingekuona ungetulisha michanga. Binti akaomba samahani na kusema ni bahati mbaya kukusudia kumwaga mboga. Mama kwani alijali, akachukua bakuli la mboga na kumwagia, huku Ujuka anapitia manyanyaso mengi sana na mateso kwa mama yake mkubwa. Turudi kwenye ardhi ya Ugwajelu, wanaimaya wakapatwa maradhi sugu, vidonda visivyopona. Kwani akaiomba miungu ya Ugwajelu wepe jawabu dhidi ya huu mtihani wanaopitia. Maradhi yalikuwa mengi hadi wale waliokuwa na ujauzito miezi ikapitiliza. Mambo tayari yameshaanza kubadilika, yale ya kukataa kutoa kafara. Kwani akafanya maombi mazito kwa miungu ya Ugwajelu hadi kikaibuka kiumbe cha ajabu na kumjaza nguvu, kisha kikatoweka. Kwani akayachota maji yanayopatikana ndani ya mto Oshimiri na kuyanyunyiza kwenye vidonda vya wanaimaya. Alipomaliza akarudi kuomba ndani ya mto Oshimiri na wanaimaya wakapona maradhi yaliyokuwa yakiwasumbua. Muda na miaka umeshakwenda sana, Ujuka ameshakuwa ni binti mkubwa sasa. Aliporejea kutoka kisimani akamwomba mama mkubwa wake amsaidie kumtua mtungi aliyokuwa ameutwika kichwani. Ujuka, kwa nini umekawia kutoka kisimani? Au ulikuwa unacheza huko? Mama, na hapa mimi sikuwa nacheza. Ujuka, nani mama yako? Ni nani aliyekwambia mimi ni mama yako? Labda tu nikupe taarifa, mimi sio mama yako. Wazazi wako walikufa siku uliozaliwa. Naomba ushushe hayo maji na uende jikoni ukanitayarishie chakula. Yaani kiufupi anachopitia Ojuka ni mateso ya mama wa kambo. Hatimaye ni miaka 30 sasa imepita toka azaliwe Ojuka, na kuhani umri umeshamtupa mkono. Akiwa ndani ya mto Oshimiri akawa anaishukuru miungu kwa amani iliyotawala ardhi ya Ugwajelu. Baada ya sala na maombi, aliporejea kilingeni akakuta eneo la ramli limechafukwa na moto hatari. Alipotazama akayaona yale maono aliyoyaona miaka 30 iliyopita. Akasema hapana. Akarudi mdogo mdogo hadi mtoni na kuiomba miungu. Akasema maono yamejirudia tena, tafadhali tuepusheni hili balaa ndani ya ardhi yetu. Ikabidi kuhani afunge safari ya kwenda paka kwa mfalme, na alipofika akamtaka mlinzi amwitie, kwani ana ujumbe mzito anaotaka kumwambia. Mfalme alipofika akamwambia, kuhani wa miungu yetu, mbona ni usiku sana, ni lipi unalotaka kuniambia? Akamwambia, mfalme wangu, yoyote aliyepingana na maagizo ya miungu awe tayari kwa vita. Historia ina tabia ya kujirudia. Mtoto uliyemwachia huru ndiye atakaye kuja kuiangamiza ardhi hii. Nimekuja kukupa taarifa, ardhi hii itaingia kwenye shida kubwa hivi karibuni. Upande wa pili, Ujuka akiwa amelala, usingizi wake ukawa ni wa maluelue sana, ila ghafla akatoweka. Akajipata kuzimu kwa mizimu ya Ogidi. Mizimu ikamkaribisha kwa baba yake, kisha ikamjaza nguvu. Kama kumbukumbu zenu zitakuwa sawa, huyu mtoto Ujuka kupatikana kwake kulitokana na mizimu ya Ogidi kumsaidia mama yake mzazi. Sasa umefika muda wa kulipa mabaya ndani ya ardhi ya Ogwajelu. Kulipopambazuka, mama mkubwa akaamka na kelele nyingi za kumuita Ujuka, mbona hujafagia uwanja mpaka muda huu? Ujuka mwenyewe akafika akiwa amechoka kinoma. Akauliza, Ujuka unatoka wapi? Mbona hujafagia uwanja mpaka muda huu? Ujuka, sinazungumza na wewe. Mama alipoona ajibiwe akatafuta ukuni ampige nayo, ila alipotaka kufanya hivyo alirushwa na kujibamiza kwenye gogo, shughuli yake ikaishia hapo. Turudi ndani ya mto Oshimiri, kumbukumbu za kuhani bado zinaturejesha enzi za mchakato wa kuchaguliwa kuwa kuhani wa hii himaya. Alikuwa swala alilolipokea kirahisi, ila baba yake akamwambia, miungu ndo imetaka wewe uwe. Sasa kwa nini nichague mimi nisiye na nguvu za kutosha kuwa kuhani wa hii himaya? Mwanangu, hutakiwi kuogopa, unapaswa kuufungua moyo wako. Kumbukumbu hazikuishia hapo tu, zikatukumbusha wakati aliyomuhimiza mfalme akubali kumtoa kafara mtoto aliyeonekana kuwa ni laana, lakini mfalme alimkatalia kata kata. Ikawa ni siku ya baraza, mfalme akiwa na wazee wa hii himaya, akaingia mdada na kumsalimu mfalme, akamwambia nimekuja hapa kwa amani. Mfalme akataka kujua wewe ni nani. Naitwa Ojuka, ni kuhani wa mizimu ya Ogidi na ni mtoto wa marehemu mdogo wako Emeka.
Malkia akasema amerudi. Mfalme akaamuru akamwite kuhani wa Ogwajelu. Ujuka akawaambia yupo kwa Great Queen Mother wake, kwa sababu mmeamua kuchagua kuabudu miungu dhaifu, hiyo ndo adhabu anayostahili. Mfalme akacheka na kusema miungu yetu sio dhaifu kiasi hicho na ni misikivu pia. Ujuka alipoziona dharau za mfalme akawaonyeshea baraa, akaitisha giza muda huo huo. Hiyo haikutosha, akashusha na mvua kubwa iliyoambatana na radi nyingi. Kila mzee aliyekuwepo kwenye baraza akaingiwa na wasiwasi juu ya mauzauza aliyoanza kujitokeza. Zoezi la kuuzika mwili wa kuhani wa Ogwajelu likafanyika, na mwili ulipofikishwa mahala pa kuhifadhia wakapata nafasi ya kuuaga. Wanaimaya walisikitika, yani hawakuamini kabisa kile kilichotokea. Ujuka alipofika akawaamuru wafanyakazi wake waufunike, na baada ya hapo akayafanya maajabu yake. Mwili ukatoweka pia. Siku zikasogea, miezi ikapita na miaka ikasonga, mambo yamebadilika sana ndani ya himaya ya Ogwajelu. Ujuka akakutana na prince wa himaya ya Ogwajelu na akamwomba amtembelee ndani ya miliki yake. Prince akamwambia kuwa haitowezekana. Ujuka akauliza, unakusudia nini kusema hivyo, au ni kwamba haunitaki? Prince akauliza, kwani sijui ni nini unachokiongelea? Ujuka ikabidi amwambie anataka misuguano. Prince alipolisikia hilo akachimba. Ujuka akamaindi kinoma, na aliporejea kwenye miliki yake akawa ni mtu mwenye hasira sana, hadi miungu ya Ogidi ikajitokeza na kumtuliza. Akaieleza kama ameweza kunikataa mbele ya vijakazi wangu, ana maana gani ya kuwa hai mpaka sasa hivi? Baba, kwa nini tusimuue? Mizimu ikauliza, unampenda? Hata sijui, japo hajawahi kunikubalia, ila najisikia vibaya anaposema hapana. Akauliza vijakazi wake, kwani mimi ni mbaya sana? Vijakazi wakatoa majibu ya Baba Levo, wewe ni mrembo sana. Ulipopita muda, kila mtu akawa na mubebe wake ndani ya mahala patakatifu. Yaani hii ni sawa na pale St. Joseph pageuze kuwa uwanja wa fisi. Muda huo kuna mjumbe alikuwa anakuja ndani ya mto Oshimiri ila kuamini kile alichokiona, ila isivyo bahati naye pia akaonekana kuwa amewaona. Walipomwita Ojuka akawatoa wasiwasi waendelee kustareheka. Mjumbe akaleta habari kwa mfalme, yani leo nilichokiona ndani ya mto Oshimiri ni vitu vya aibu, yani hata sijui nianzie wapi kukueleza. Mfalme akamwambia, mimi nimekuruhusu zungumza. Akamwambia, nimemkuta kuhani wa Ogidi na vijakazi wake ndani ya mto Oshimiri wakifanya mapenzi. Ilikuwa ni taarifa nzito. Mfalme akaitisha baraza la wazee na kusema kuwa hatuwezi kukubaliana na hili swala. Inawezekanaje kuhani akafanya mapenzi tena ndani ya mahala patakatifu? Wajumbe wakaunga mkono hoja, anatakiwa adhibiwe. Lazima adhibiwe. Ujuka akatoa kutoka mawinguni ti. Mada zikabadilika ghafla. Mfalme, kama tulivyosema, tunatakiwa tuongeze jitihada kwenye kilimo ili tupate mavuno zaidi msimu unaokuja. Ujuka hakupoteza muda akamtia moto yule aliyeleta taarifa zake kwa mfalme. Mwamba aliteketea akabaki jivu kabisa. Ujuka akamwambia, mimi ni tofauti na aina ya makuhani mliowahi kuwa nao, sipendi dharau. Huyu amepata alichostahili, na yoyote atakayejitia ushilawadu, hii ndio itakuwa adhabu yake. Mimi ndio Ujuka, kuhani wa Ogidi. Mfalme akamwambia, ndio nakubaliana na wewe, ila kuhani anapaswa kuwa bikra. Inatosha, kama nilivyosema, mimi ndio Ujuka, kuhani wa Ogidi, sio kuhani wa Ogwajelu. Mimi na wenzangu tuna uhuru wa kuishi vile tutakavyo. Turudi kwa Prince, sababu iliyomfanya amkatae Ujuka ni ipi? Sikali ya kuitwa Ada. Ada hakuwa na raha kabisa kutokana na taarifa alizokuwa amepewa na mpenzi wake. Akadai kuwa mimi naogopa, vipi Ujuka akijua kuwa mimi ni mpenzi wako na sababu ya wewe kumkataa iwe mimi. Prince akamuondoa wasiwasi na kumwambia kuwa hakuna atakachokifanya, mimi nipo kwa ajili yako. Akamvuta kifuani na kumbembeleza, kumliwaza, kumpunguza yake mawazo ndani ya kichwa. Famasiala nini? Habantalabaula. Huku mtoni kuna mwamba kajileta mwenyewe na vijakazi wakawa wanammezea mate baada ya kumtazama. Ujuka alipotoka akamuuliza, umefuata nini kijana mdogo? Mwamba akawa anajilegeza, macho kukonyeza, mdomo kulambalamba fulani hivi. Kijana akaanza kujigamba, nimekuja hapa kukwambia mimi ni mwanaume bora, nitazame, nimebarikiwa kila kitu hadi hogo la jang'ombe. Ujuka akanyanyuka na kumsogelea, kisha akaikamatilia mashine yake kama vile anajipimia, alafu akanyofoka nayo. Mwamba alipiga ukunga bila ya kujua kuwa alikuwa anajichimbia kaburi lake mwenyewe. Itakuwaje sehemu ya pili ndani ya ufalme wa Ogwajelu? Mfalme atasalimika vipi kuhusiana na Prince na penzi lake Ada? Da, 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 unanimaliza. Ndio, sijabarikiwa sauti nzuri ya kuimba. Tukutane sehemu ya pili ya movie nzuri inayoitwa The Great River of Oshimiri. Niambie umelionaje hili movie lililoandaliwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Usisahau tu subscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea arafa fupi pindi tu movie mpya inapopandishwa kupitia channel yako pendwa ya Wispoti Recaps.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Niambie hapo kwenye comment kipi kimekugusa zaidi, kimekukosha zaidi. Like, comment, share. I'm out.